Na leo siku ya pili. Karibu sana. Na nina matumaini mzima wa afya msikilizaji, na tumeungana tena katika ripoti ya leo hapo bauni kabisa. Nami huwa sina mengi zaidi ya kukujuza kile ambacho moja kwa moja tumekuandalia katika siku njema ya leo, lakini nikukumbushe pale tulikuwa tumeishia siku ya jana. Jana tuliishia ndugu yetu Neema akitueleza jinsi ambavyo aliweza kuhitimu elimu yake ya shule ya msingi na kuweza kujitahidi kufanya vizuri, lakini mazingira, maisha ya kule kijijini hayakuwa rafiki. Kwa hiyo alishindwa kuendelea na masomo. Lakini Mungu ni mkubwa, Neema anapata bahati ya kuweza kukutana na mamake mdogo ambaye aliweza kwenda kule kijijini na akaguswa na maisha Neema, akasema lazima afanye kitu kwa Neema, na akamchukua Neema na kumleta moja kwa moja mjini. Na Neema alikaa mpaka pale majira na nyakati zilipokaribia kuanza prosesi za shule, na shemeji ndiye aliweza kumpeleka siku hiyo kwa shule ili aweze kukamilisha taratibu na aweze kuanza shule. Tulikuwa tumeishia maeneo hayo, shemeji yake akiwa amempeleka mazingira ambayo Neema ameona ni tofauti na shule. Nini ambacho ndugu yetu Neema anataka kutueleza katika siku njema ya Jumanne ya leo? Karibu tujuzane mengi zaidi. Tunao wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania wanatupa nafasi, nami nikwambie ni kujiongeza tu na kuweza kuikaribia familia kubwa ya Airtel Tanzania, na tunakuwa tunahamia Airtel Super 4G kwa sababu ina mambo mazuri kwa ajili yetu, kwa sababu ina kasi zaidi na mengine mengi. Lakini nikwambie huku ndiko ambako tunasema kuna kasi zaidi, kwa sababu hakuna kuscratch, hakuna kukwama. Yani wewe ukiwa una download, una download faster faster, lakini pia ukiwa una upload, una upload faster faster. Wale ambao wamehamia Airtel Super 4G wanaelewa kinachosema. Hakuna mambo ya kuscratch wala kusubiri. Kwa hiyo una sababu nayo kuweza kuhamia Airtel Super 4G. Na ukihamia Airtel na smartphone yako unapata zile double data kwa miezi 6, na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo na yenyewe utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukinunua 4G Pocket Wi-Fi, hiki ni kifaa hiki ambacho kinapatikana katika maduka yote ya Airtel, kinauzwa shilingi 75,000. Yes, hiki ni kifaa ambacho unaweza ukawa connect watu wasiozidi 10, na kwa mwezi wa kwanza una ofa yako ya GB 40, na hizi unazitumia kwa spidi ya Super 4G. Sawa, naamini tunaelewana. Lakini pia ukibadili line yako kuwa 4G unapata GB 7. Hizi ni bure, ni zawadi kwa ajili yako, na zenyewe utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Karibu sana Airtel Tanzania, Airtel the Smartphone Network. Na msikilizaji, ripoti ya leo tunavyokuwakilishia kwako, haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Basi yasikie haya, ujifunze, yakubadilishe pia, yakupe hatua nyingine pia. Kuna umuhimu wa kujifunza katika mifano hai. Karibu tujifunze katika msimu huu kwa ndugu yetu anaitwa Neema. Neema anasema nasi haya. Neema anasema baba mdogo kuweza kunileta katika mazingira tofauti na yale ambayo toka natoka nyumbani ndo nilikokuwa najua tunaenda shuleni, lakini nimeletwa katika hoteli. Maneno ambayo baba mdogo anazungumza yani siamini, kwa sababu kwanza baba mdogo ni mtu mzima, na namuita baba mdogo kwa sababu huyu ni mume wa mamangu mdogo. Mamangu mdogo ananipenda sana, na ndio maana amenitoa kule kijijini na kunileta mjini kwa kusudi tu aweze kunisaidia, aweze kunisogeza katika maisha, angalau niweze kuendelea na masomo. Na mama mdogo ameniahidi kwa moyo wangu wa dhati kabisa, hata kama mimi sijafika level hizo za elimu, nitakupambania, utasoma, utakuwa ni mama bora baadaye, mama mwenye elimu. Leo baba mdogo ananiambia mimi ndiye mwanamke ambaye amempenda zaidi tangu anakuwa hata hapo anapofika. Eti siku ya kwanza tu aliponiona kule kijijini na udogo wangu huu nilokuwa nao, alinipenda.
Neema anasema baba mdogo hakuishi hapo. Alinipa sifa nyingi sana. Aliniambia wewe ni mrembo, mamako mdogo hakufikii hata kidogo. Na akaniambia siku utakapofungua moyo wako kwangu, nitakuonyesha ulimwengu huu na nitakupeleka katika viwango vikubwa vya kimaisha. Utamani kumiliki gari, utamani kuwa na nyumba yako mwenyewe. Hivyo ni vitu ambavyo mimi nitavifanya kwa mwanamke anayempenda. Sasa mimi nikawa nimekazana ya kwamba habari hizi nitaenda kumwambia mama mdogo, siwezi kunyamaza. Wakati naendelea kuyasema hayo, nakumbuka baba mdogo aliweza kunisogelea karibu kabisa, huku mimi nikiwa na hofu. Akaniambia usiogope. Leo mimi nimeweza kukuita kwa sababu nataka tu tuenjoy. Nataka tule pamoja, nataka tunywe pia, nataka tuwe pamoja. Nakumbuka nilimwambia mama mdogo hapana. Na nikamwambia hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Na nikasema sitaki kuamini kama umekubali mama mdogo anilete ili uje unifanyie matendo mabaya. Akasema hayo matendo mabaya yanafanywa na watu wasiokupenda, mtu ambaye anataka kukuchezea. Lakini mimi wala sitaki kukuchezea. Naikumbuka sana siku hii katika maisha yangu. Katika mengi sana ambayo baba mdogo aliweza kuyazungumza, yote niliyakataa. Lakini baba mdogo akaniambia, yani umekuja na mimi mpaka room na unataka uondoke, yani tuondoke afu uniache, haiwezekani. Nikamwambia baba mdogo, mimi sitaona shida kupiga kelele za kubakwa. Akaniambia hata ukipiga kelele haitasaidia. Unajua uko wapi? Unadhani kuna mtu yoyote hata ukipiga kelele kiwango gani anaweza akaja kusaidia? Hebu njoo kwanza. Nakumbuka aliweza kunivuta na kunionyesha dirishani. Akaniambia upo kwenye gorofa ya juu sana. Hebu tazama mlango wa hiki chumba. Tazama madirisha. Unadhani ukipiga kelele kuna mtu atakusikia? Hayuko hata mtu mmoja atakaye kusikia. Unachohitaji kufanya ni kutulia tu. Nakumbuka nilimkatalia katika vyote anavyovisema. Sina sababu ya kuyatenda hayo. Mimi si mtoto mbaya. Hata kama ninatoka kwenye familia maskini, lakini siwezi kuyatenda hayo. Eti kwa sababu ya ahadi ambazo baba mdogo amenipa, siwezi kufanya hicho kitu hata kidogo. Na Neema anasema basi kumbe baba mdogo alikuwa amenileta huku zaidi ya mazungumzo, nami nikijua labda ananibembeleza ili nikifanye kile anachokitaka, lakini kumbe tayari alikuwa na mipango yake. Nakumbuka baba mdogo ni mwenye nguvu, mtu mwanaume mwenye nguvu nyingi, mrefu, amepanda juu yani. Nakumbuka aliweza kunishika kwa kitendo kama kunikaba, huku akiwa amenifumbisha mdomo. Na ndipo baba mdogo alivyoweza kufanikiwa kuweza kutenda ile dhamira yake. Pengine nikashindwa kueleza mazingira ambaka ananitendea, lakini hivyo ndivyo aliweza kutumia nguvu zake na kuweza kunifunga mikono yangu na kuweza kunifumbisha mdomo na kuweza kutekeleza kile alichodhamiria. Hakuna siku niliumia kama hiyo katika maisha yangu. Katika maisha yangu nimekaa kijijini, sijawahi kutendwa, sijawahi kufanya matendo kama hayo, yani sijawahi kuwa na mahusiano yoyote mpaka anakuja huko kwa mama mdogo na upendo wake wa dhati kwangu alionionyesha. Niliumia sana, na huku nikikumbuka maneno akiniambia, unadhani mimi niko kwa ajili ya kukuumiza? Niko kwa ajili ya kukufanya uwe mwanamke wa kipekee kwa moyo wangu, na wala hata sitakuumiza. Alizungumza maneno hayo, na alipokamilisha adhima yake aliniomba msamaha akiniambia nisamehe sana, na aliweza kunifungua kamba akiniambia nimeshindwa tu kujizuia kwa jinsi ambavyo nakupenda. Sitaki mwanaume yoyote aweze kukudaka na wewe ukawa kwanza kwake. Nimefanya hivyo kwa sababu mimi nimetaka wewe uwe wa kwanza kwangu. Na baba mdogo hakuishia hapo, aliniambia na zawadi yako pia. Hapo nikiwa nipo nalia kwa machozi. Nakumbuka baba mdogo aliweza kunipa kiasi cha fedha. Na hizi ni fedha ambazo alizitoa katika mfuko wake. Zilikuwa ni fedha za shilingi 10,000 10,000, na akaniambia hii ni shilingi 300,000. Najua unaweza ukawa na mahitaji hapa na pale. Kuanzia sasa hivi utapata shida tena. Unanisikia? Usijilaumu kwa kitendo ambacho umefanya.
Umechagua kifungu lililo jema. Mimi nakupenda na sitakuacha. Wewe ni mwanamke wangu kuanzia sasa hivi. Nyakati hizo zote nilikuwa nikilia kwa ya maumivu ambayo nilikuwa napata. Na aliniambia nitakusaidia. Aliweza kunisaidia ili kuweza kupunguza yale maumivu ambayo nilikuwa nasikia. Akisema yote ni kwa sababu mimi nakupenda. Na aliniambia sasa tutarudi nyumbani. Jitahidi sana uweze kutembea vizuri, usionyeshe kana kwamba una maumivu yoyote. Utaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwako, utaenda kukoga. Utabadilisha nguo. Na mamako mdogo atakapokuuliza basi mueleze umeenda umefanya taratibu za awali, kwa hiyo mnangoja majibu yanayofuata. Na mimi nitajua nitavyomueleza. Nakumbuka sana siku hiyo. Niliendelea kulia na mpaka tunatoka pale tunaenda kwenye gari. Aliniambia futa machozi kwa sababu akikuona mamako mdogo unalia, unajua haitakuwa vizuri. Na akaniambia mamako mdogo ni mkorofi sana. Hata hivyo sikuweza kujibu chochote zaidi zaidi. Niliweza kuingia mpaka ndani na mimi nikawa nasema nitamueleza mama mdogo haya ambayo nimeweza kufanyiwa na baba mdogo. Lazima niseme, siwezi kunyamaza. Nakumbuka tuliweza kurejea hapa nyumbani na moja kwa moja niliweza kufanya kama vile baba mdogo alisema. Nilienda chumbani kwangu nikahifadhi zile fedha na nikaenda kuoga. Anatueleza haya ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Neema. Yes, hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Neema akiendelea kutujuza mengi sana ambayo ameweza kupitia katika safari ya maisha yake. Neema anasema basi katika maumivu kuendelea kuyasikilizia, nilibaki nikiwa nimetulia. Nakumbuka mama mdogo aliweza kunifuata moja kwa moja mpaka chumbani. Alikuwa ni mwenye furaha sana. Akaniambia, vipi, unajisikiaje Neema? Leo ni siku yako maalum sana. Babako mdogo ameshanieleza. Nafikiri ni kungoja tu majibu. Usijali, utafanikiwa. Lakini aliona macho yangu yakiwa ni macho mekundu, yani kama ni mtu ambaye nilikuwa nikilia. Kwa sababu hata baada ya kuweza kuoga nilibaki nikiendelea kulia. Akaniambia, vipi, mbona kama ni mtu ambaye unalia? Ni nini kimekukuta? Nikamwambia hakuna kitu chochote mama mdogo. Akaniambia, sasa mbona unalia? Umekumbuka nyumbani? Mbona ni mapema sana? Au unalia kwa furaha kwa sababu unaenda kuanza shule? Nikamwambia hapana mama mdogo. Akasema ukijibu hapana manake nini? Sema kitu, yani kwa nini wewe unalia? Tazama mwanangu, hadi umevimba usoni. Ina maana umelia sana. Kuna kitu gani kibaya? Uwezi ukanyamaza na ukashindwa kunishirikisha mimi mamako mdogo. Niambie ni jambo gani limekukuta? Nikamwambia mama mdogo, nimekumbuka tu nyumbani. Akaniambia, kwa maisha kule nyumbani unakumbuka nini? Nikamwambia nimewakumbuka tu nyumbani. Nakumbuka mama mdogo akaniambia usiseme hivyo. Yaani ukisema hivyo ina maana mimi sikupi mahitaji yote ambayo wale nyumbani wanakupa. Kuna shida yoyote mwanangu? Nikamwambia hakuna zaidi tu ya kukumbuka nyumbani. Akaniambia vizuri, lakini safari yenu ilikuwa nzuri eh? Nikamwambia kabisa. Akaniambia mwanangu, nikwambie kitu. Sisi ni ndugu, unajua eh? Wewe ni mwanangu, si unajua? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia mimi kama mamako ninakwambia usinifiche chochote kile.
Mimi niko hapa mjini siku nyingi, nimepitia mambo mengi, lakini pia umemwona babako mdogo akikwambia kitu chochote kibaya usiache kuniambia. Unasikia? Yani chochote kitu atakachokuambia ambacho unaona kabisa sio kitu kizuri, uniambie mimi. Mimi nikaambia, kwa nini unaniambia hivyo mama mdogo? Akaniambia, hapana, wewe ni mwanangu, huyu ni mume wangu, namjua. Kwa chochote kitu akikwambia kibaya, kwa sababu mimi najua mimi ni mamako, huwezi ukanyamaza. Nikaambia ndio mama, siwezi kunyamaza kama ikatokea nikaambiwa kitu kibaya. Akaniambia sawa mwanangu, basi upumzike. Najua siku imekuwa na pilika pilika nyingi, basi upumzike. Na hivyo ndivyo ambavyo mimi nilishindwa kuweza kumueleza mama mdogo kile kilichotokea kule. Lakini mama mdogo aliweza kunitahadharisha kama kuna kitu kibaya baba mdogo ataniambia, basi mimi nisisite nimueleze. Ina maana mama mdogo anamjua mume wake. Ina maana baba mdogo kunitendea hivi, hizi ndizo tabia zake. Niliumia sana. Nikasema imekuwaje nimeshindwa kumueleza mama mdogo haya? Lakini nikasema je, nitakapomweleza mama mdogo kutakuwa na nafasi tena ya masomo hapa? Si watanifukuza? Wakishanifukuza sasa mimi itakuwaje kuhusu kusoma? Haya pia yalikuwa na nafasi katika nyakati hizi. Na Neema anasema basi niliweza kupumzika. Nakumbuka siku ikafuata. Tukiwa humu ndani niliweza kuonana na baba mdogo. Na baba mdogo akaniambia, unaendeleaje kipenzi changu? Alivyoniita kwa majina hayo ilibidi nigeuke, pengine labda mtu anasikia. Akaniambia usiogope, mimi ni mtu mzima, kwa kukuambia sentensi hiyo ina maana niko safe, yani hakuna mtu anaweza sikia. Nimekumisi sana. Natamani hata tukutane tena sehemu tukiwa faraga. Umefanya siku yangu imekuwa njema hadi sasa hivi nasikia furaha. Nasikia kuchangamka pia. Akaniambia nakupenda sana. Nataka uchukue hiyo kutoka kwangu, nakupenda. Baadaye nitakuletea zawadi. Sikuweza kumjibu chochote. Akaniambia endelea kushikilia hiki nilichokuambia, usimwambie mamako mdogo. Tukipata muda tutazungumza mambo mengi sana. Unasikia? Ndicho kitu alichoweza kuniambia na nikanyamaza. Neema anasema hivi ndivyo ambavyo tulianza kuishi hapa. Niliweza kufanikiwa kupelekwa shule na shule hii ni ya kwenda na kurudi. Na Neema anasema basi wakati nimeanza masomo yangu baba mdogo alinifuata shule. Akanichukua na kunipeleka sehemu ya kula chakula. Kwa hiyo mara nyingi hata lunch tulikuwa tunakula pamoja. Na akiniambia sijafanya hivyo kwa sababu mimi nataka kukuchezea. Hapana, nafanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda. Tazama, ninaacha kula na wenzangu na kuja kula na wewe. Hii yote ni kwa sababu nakupenda. Nakumbuka ni mara kwanza amekuja na kuweza kupata chakula na mimi cha mchana. Mimi nilimwambia baba mdogo, kitendo ulichonitendea ni kitendo kibaya. Sijataka kumwambia mama mdogo kwa sababu sijataka kuweza kuharibu ndoa yenu na mimi kuweza kuharibu masomo yangu. Aliniambia chochote unachosema mimi niko tayari Neema. Hata ikiwezekana kukuhamisha na kukupeleka katika nyumba yako. Na uwezo wa kukujengea ndani ya muda mfupi. Tena naweza nikakujengea nyumba nzuri zaidi kuliko hata ile ambayo mamako mdogo anakaa. Na mimi nikamuuliza kwa nini wewe kumtenda hayo mama mdogo? Na mama mdogo ni mtu mwema ambaye anakupenda sana. Mama mdogo aliniambia, unajua ni kweli kama unavyosema, ananipenda sana. Lakini mimi nakupenda wewe sana. Sasa kwa nini jizuie kwa mapenzi yangu kwako? Mimi niko tayari hata kukuoa pia niko tayari. Sasa mimi kati tunaanza huku mwanzoni, akili yangu inamuona huyu ni mwanaume tu muhuni, kama ambavyo mama mdogo pia aliweza kunitahadharisha. Ni mtu wa wanawake atakuwa. Kwa hiyo alinifanyia kile kitendo kwa sababu hizo ndo tabia zake. Kwa hiyo hata hapa nilipokuwa nazungumza naye ndivyo ambavyo nilizidi kumuona kwamba huyu ni muhuni tu, haya yote ananiambia ni maneno ya kunilaghai. Lakini baba mdogo aliweza kuniletea zawadi, nguo nzuri sana.
Na nakumbuka siku moja mama mdogo akasema, jamani, yani sisi kwetu tuna bahati, tazama nimemleta mtoto wangu na babake mdogo naye anamfurahia, na Neema ni mtoto mzuri, anafanya kazi zake vizuri. Tazama hata babake mdogo anampenda, hata akienda huko anamletea zawadi. Lakini kumbe kilichokuwa kinaendelea ni mimi na baba mdogo ndio tulikuwa tukijua. Neema anasema kati na kutana na baba mdogo siku zile katika ile hoteli, sikuwaza kama kuna siku moja eti naweza nikaanza kuona ni kawaida huyu baba mdogo kuja kunitembelea, ni kawaida huyu baba mdogo kunishika, nikaona kawaida. Na aliweza kununulia simu nzuri sana na akaniambia hii ni kwa ajili ya kuwasiliana mimi na wewe, usije ukamwambia mamako mdogo. Na basi niliweza kuanza kuwa na mahusiano rasmi na babangu mdogo. Achilia ile ya kulazimishana, hii sasa ni ya hiari. Ambako sasa mimi na babangu mdogo tuna mahusiano na tunaishi nyumba moja. Na baba mdogo yuko ndani na mama mdogo yuko nyumbani. Lakini haya yote tulikuwa tunafanya kwa siri kubwa. Nakumbuka sana haya katika maisha yangu kwa sababu nilianza kumpenda baba mdogo. Na hata ukiniuliza leo ilikuwaje nikaanza kumpenda babangu mdogo, labda kwa ushawishi mkubwa aliotumia kwangu. Nilianza kumfurahia babangu mdogo. Mimi na yeye umri tumetofautiana, lakini sikuona ukubwa wa umri aliokuwa nao. Nilichokuwa naona ni jinsi ambavyo ananijali na kunipenda. Na chochote ambacho nilimwambia alinisikiliza, huku akiniambia wewe ndio mwanamke wa furaha ya maisha yangu. Lakini nilikuwa namwambia baba mdogo, vipi siku mama mdogo akijua itakuwaje? Akaniambia mimi niko na wewe. Hata ikifika kipindi akajua itakuwa imefika hivyo, utakuwa ni wakati wa yeye kujua. Lakini kwa sababu bado hajajua, tuendelee kuenjoy maisha na tuendelee kula maisha. Basi mimi nilianza kuenjoy penzi la babangu mdogo. Baba mdogo alinipa vitu vingi navyovitaka. Nilikutana naye kwenye mahoteli tofauti tofauti tukijivinjari na kula bata. Na nilikuwa na wivu naye pia. Akiniambia nakuja kunichukua, akichelewa basi mimi nakuwa mkali, ulikuwa na nani, ulikuwa wapi? Na hata wakati mwingine niliporudi nyumbani, mama mdogo akiwa analalamika kuhusu baba mdogo, nilinyamaza kwa sababu sina namna nyingine ya kunyamaza. Wakati mwingine mama mdogo analalamika, jana babako mdogo, kumbe nilikuwa naye. Simu wakati mama mdogo anapiga, naziona kabisa anapiga, hapokei, tuko tunajivinjari. Penzi lilizidi kunoga mpaka mwaka ukapita. Mimi na babangu mdogo tupo katika mahusiano mazito sana ya kimapenzi. Na nampenda baba mdogo isivyo kwa kawaida. Yaani huyu ndio mwanaume wangu. Baba mdogo alizidi kunipa pesa, nami shuleni kule nikawa ni mwanafunzi ambaye niko level za juu. Nakula sehemu nzuri, baba mdogo huja na gari yake nzuri ya kifahari unichukua, tunaenda kula, na wakati mwingine weekend nasema tunajisomea, lakini muda wote nakuwa nashinda na baba mdogo. Hata ulipofika mwaka wa pili, na maana hiki ni kidato cha pili, ndo kwanza penzi letu lilinoga. Niseme nini jinsi ambavyo nilizidi kumpenda huyu mwanaume ambaye ni mwanaume wa mamangu mdogo. Sikujali malalamiko ambayo mama mdogo alikuwa analalamika nyumbani kuhusu mume wake. Sikujali kuhusu migogoro yao. Mimi nilichotaka tu ni furaha kuwa na huyu mwanaume. Na hakuacha kutamka sentensi hii, atanipenda siku zote za maisha yangu. Na akiniambia nikwambie kitu, hata kama watu hawatanielewa, lakini kwa sababu mimi na wewe tunaelewana, sisi yatosha. Sijawahi ku feel love kama ninavyo feel kwako, na hii nakuahidi sitakuja kukuacha hata siku moja. Natamani hata miaka irudi nyuma nikukute ukiwa hauko katika mazingira ya mamako mdogo na mimi nikiwa kijana. Lakini hatuwezi kurudisha nyuma, hatuwezi kubadilisha ukweli kama huyu ni mamako mdogo. Lakini haiwezi zuia penzi letu.
Haya yote niliweza kuyasikia kutoka kwa mamangu mdogo, kutoka kwa babangu mdogo. Na babangu mdogo alikuwa amebarikiwa kiuchumi. Yeye ndiye alikuwa ana fedha. Kwa mama mdogo ni ana fedha kwa sababu yuko chini ya baba mdogo. Anaendesha gari zuri, anaishi katika nyumba nzuri, chochote anachokitaka, simu zake anazotumia za gharama. Maisha yake ni classic sana kwa sababu yuko na mwanaume mwenye fedha. Na nakumbuka baba mdogo alikuwa ananiambia, wewe ninavyokupenda ni zaidi ya mamako mdogo. Kwa hiyo hata vitu vyako lazima viwe classic. Na nikamwambia sasa siku akigundua mimi nitakuwa mgeni wa nani, akiniambia usijali wala usiogope, kwa sababu mimi nipo, ondoa shaka, na hata siku moja haitakuja kutokea ukaumia. Haya yote aliweza kuniahidi. Nilibadilika sana nikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Mimi ni na asili ya weupe na rangi yangu nzuri tu, lakini nilivyokuja Dar es Salaam na maisha ambayo nilikuwa nikiishi huku nikisoma, nilizidi kunawiri na kuwa mrembo zaidi. Umbo langu pia lilizidi kupendeza, na hii ilizidi kumfanya baba mdogo anipende zaidi na kuwa na wivu na mimi sana. Na tuliendelea kuishi kama mke na mume, na tupo katika nyumba ambayo mama mdogo naye anaishi humo humo. Tulitumia na message za kimapenzi, lakini kwa siri kubwa mama mdogo hakuwahi kuiona simu yangu. Message za mapenzi zilikuwa zina nafasi sana, na baba mdogo alikuwa anatamani kuongea na mimi muda wote ule, awe anazungumza nami. Tupo katika dimbwi la mapenzi mazito. Umri haukuwa na nafasi, kwa sababu tu tunapendana. Furaha ndiyo pekee iliyokuwa imetawala kwetu. Haya yote anatueleza ndugu yetu anayeitwa Neema. Leo ni siku ya pili ya mkasa huu. Nini ambacho ndugu yetu Neema anataka kutueleza? Karibu kesho tuendelee mbele zaidi. Sina leo siku ya pili. Karibu sana.